Mimi naitwa Gilson Mwatumbu. Mimi nilikuwa nashuka jana jioni, nimepakia mzigo. Nikawakuta watu ambao hawafahamiki njiani. Wakasema lete risiti, lete leseni, lete na kadi ya gari. Mimi kadi ya gari nikagoma, nikasema kadi ya gari ya nini? Unaona? Wakasema lete kadi ya gari, nikagoma. Wakaanza kunitishia na risasi, kunikunja, kunipiga. Unaona? Mimi nikaanza kupiga yowe pale, watu wakanisaidia nia kukata njia, kuiacha gari hapo hapo, kusema hawa watu labda wanataka waniteke waniue. Mimi pale fahamu, wakati wamenipiga jicho huku sioni fresh, sikuamaki vizuri, ila kuna watu waliopiga picha. Tumefunga makusudi ili suluhu ipatikane. Na maana TANROADS.
Shida wa TANROADS mwambie. Ni dereva lori. Sisi bwana kweli huyu dogo alipata msukosuko jana, lakini sasa uamuzi uliotokea kuna wamizani walifanya kama wamizani wa TANROADS. Toka juzi kuja bwana wanakamata magari wanavizia, sawa? Wanasema gari toka hapa iende ikapime Uyole irudi tena hapa. Na sisi malori yetu haya tunachukua hapa mzigo tunafaulishia hapa. Unaona? Sawa. Sasa wakati huo sisi magari yetu hayawezi kwamba upakie mzigo sio sawa? Sawa. Utoke hapa uende Uyole urudi tena hapa tena kufaulisha mzigo.
Mimi niko hapa mbele.
Haiwezekani, ambayo ni shida kubwa kwetu sisi. Unaona tena nyingine basi ambacho tunataka basi watuambie kama ni mizani basi mizani tutokee Igoma tujue, sawa. Lakini hawezi kutoka hapo uende Uyole, alafu kingine na sisi baba yetu huku kwa kupakia mzigo wanaotaka wao haiwezekani, sawa. Mashimo makubwa sana. Unaona? Kwa hiyo ambacho sisi tunaomba tunataka ipate suluhisho hapa hao wa TANROADS, sawa, na sisi madereva, sawa, akiwepo na mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa ikiwezekana. Sawa, unaona? Kwa hiyo ndugu mwandishi, ili naona tufikishie kwa hao watu, unaona, ili tupate suluhisho na nje ifunguliwe. Wakati huo sasa tunachokiomba zaidi sana sana awepo manager wa TANROADS. Aje hapa, mkuu wa mkoa wawepo hapa ili na wenyewe wajue tatizo letu ni nini. Hawa watu wanaokuja kutuvizia huku ni akina nani?
Mr. Paul Brown. Ila tu tunachosikitika tu kwamba hawa watu wanaotoka sijui wanatoka sio wanatumwa na kuja huku kuzuia watu, wana sababu nyingi nyingi ambazo hata hatuzielewi. Mara wanataka mizani, hasa migari wakiangalia tu kwa macho wanasema gari imezidi. Mimi nafikiri labda kama naona gari imezidi basi walete mizani. Kuna mizani aina nyingi, kuna mizani ile ya mikeka wanaweza kutembea nayo wadhibitishe. Na tunachojua sio wafanya biashara, huwezi ukapakia gari ukazidisha mizigo kulingana na barabara ilivyo. Haiwezekani hata kidogo. Gari ya tani 10 haiwezi kupakia mzigo tani 10. Gari ya tani 7 haipakii mzigo tani 7 kwa sababu ya ubovu wa barabara. Sasa leo hii tunapata matatizo kama sio wafanya biashara, tunaingiliwa kwa sababu hii biashara hatubebi mahindi kwamba labda anaweza kadumu muda fulani. Hii ni biashara ya viazi muozo. Hivi sasa hivi nimepakia viazi hapa tayari tunachanganyikiwa, tutapita wapi? Viazi vinaharibika na mvua zinavyonyesha. Kwa hiyo tunaomba mambo haya tunaposema wananchi, kwani kumejaa rushwa rushwa tu. Kila mtu anataka mahali pake pa kazi, hela, tunataka hela hela. Kwa hiyo tunaomba kwamba serikali tuangalie vizuri kama sio wafanya biashara. Hebu watufanyie, watufungulie biashara zetu, barabara hizi, gari zipite vizuri.
Hatukutoka tu hapa tukaenda kuambia wapime. Tuna taarifa kwamba wanazidisha uzito, wanaharibu hiyo barabara. Kwa hiyo tulienda kwa mujibu wa sheria ya East Africa Community ya 2000 na ngapi? 2016. Kwa hiyo kama mtu anazidisha uzito, tuna mamlaka ya kupima au kumwambia twende kupima tuone kama umezidisha. Jana tulikuwa na vyombo vya usalama, tulikuwa na polisi nafikiri. Tulikuwa na mzani wetu ule wa mobile tayari kwa zoezi hilo, lakini bahati mbaya mvua ilikuwa inanyesha, kwa hiyo tukashindwa kutoa kwenye gari. Sawa. Lakini ni zoezi la kawaida la kupima ili barabara zetu tuzilinde. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya zoezi kwa mujibu wa sheria inavyotutaka. Sasa wao hawataki kuja Uyole, wanazidisha uzito, wameharibu barabara. Halafu sheria lazima ifuatwe. Huwezi kukataa kwamba siwezi kwenda kupima, nini sheria. Mimi natoka airport sasa hivi, lakini siwezi kuingia bila kukaguliwa. Kwa hiyo lazima tufuate sheria inasemaje, inamsemaje TANROADS au TARURA. Kazi yetu ni kupima uzito kama umezidi au hujazidi. Kama hujazidi unaendelea na shughuli zako. Tukisha kukamata umezidisha uzito, lazima kisheria utakuja Uyole, kwa sababu sheria inasema ni mzani wowote wa karibu ndio unaweza tukakupa chaji za overload. Kwa hiyo hilo lipo kisheria. Mzani ulioko karibu wa kwetu ni wa Uyole. Mtu akizidisha uzito tutamleta Uyole, atapima upya na kama amezidisha tutamchaji.
Kama sheria inavyosema. Kwa Mbeya tumejiwekea utaratibu wa kushtukiza kuangalia hawa transporters na watu wa mizani wasije wakazidisha uzito au wakaruhusu gari yote ambayo imezidisha uzito ikapita ndani ya barabara zetu. Lengo kubwa ni kuzuia uharibifu wa barabara zinazojengwa kwa gharama kubwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni utaratibu wetu na tutaendelea nao kama kawaida. Baada ya muda fulani tunashtukiza, iwe asubuhi, mchana, usiku. Nakumbuka kuna siku tumefanya patrol mpaka saa 8 usiku, tunazunguka barabara zote kuangalia mtu yeyote anayezidisha uzito au wanaopita bila kupima. Kwa hiyo ni utaratibu upo kwa ajili ya kulinda barabara zetu kwa Mbeya.